Asharif Almubarak ma kanat wa ma zalat wa satazallu ahsanul qasas, nayo ni kisa cha Nabiullah Yusuf. Tunachukua mafundisho. Wiki iliyotangulia tulifika pahala ambapo Yusuf alayhi salatu wassalam alikuwa anaeneza na kuimwaga tauhid kwa wale wafungwa wenziwe. Anawaambia, ya sahiba sijin aarbabu mutafarriqun khair amillahu alwahid alqahar. Anawamwagia tauhid, anawakumbusha kazi yake, anatumia fursa aliyoipata gerezani baada ya kuwa watu wamemtaka kumsikiliza. Anaongea na watu wawili, lakini lugha yake anaitumia kama gereza zima lisikie, na watu walikuwa wametulizana wanamsikia Yusuf akimwaga tauhid. Anasema, ma ta'buduna min duni llahi illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum. Tauhid anaimwaga hapa, utaona waulizaji walikuwa ni wawili, na anawasema ya sahiba sijin, lakini lugha inaendea gereza zima. Ma ta'buduna illa asmaa, ta'buduna ni aljamu, na viabudu hamwabudu hasa kwamba vina sifa ya Mungu, bali mnaabudu kwa sababu mmeamua kuvipa nyie sifa ya majina ya Mungu. Mmevipa jina nyie wenyewe kwamba huu ni mti, lakini mmebadilisha lile jina la mti, mmeuita Mungu. Hii ni bahari, huu ni mlima, na hii ni familia fulani, na hili ni pori fulani. Kwa hivyo inajulikana. Sasa nyie mmeamua kubadilisha kuvipa majina ya Mungu, kwamba sisi tuna Mungu wetu Februari kwa mfano, tuna Mungu wetu mlima wa Kilimanjaro kwa mfano, tuna Mungu wetu bahari labda ya kusini. Yaani mmeamua kuvipa jina la Mungu, lakini ma samaitu antum ma anzala Allahu biha min sultan, si katika mpango wa Mungu, haijawahi kuwa katika mipango ya Mungu kwamba kuyapa utukufu hayo mambo na kufanya miungu hayo, kwa sababu Mungu akishakuwa wengi kuna matatizo. Kuna Mungu mmoja anataka mvua, mwingine anataka jua liwake. Tatizo litakalokuja hapo ni kimbembe bwana. Kuna Mungu anataka mashariki jua lisitoke, mwingine anasema lazima lizame. Sasa kutakuwa na vurugu kwa sababu Mungu wamekuwa wengi. Kwa hiyo hatimaye kutatokea la fasadata. Wanasema Mwenyezi Mungu anasema kwamba wakiwepo wengi hawa miungu, lazima dunia itatikisika, itaharibika, itavurugika, itasambaratika na kuangamia, kwa sababu kutakuwa na mgongano. Kama unavyoona hata kwenye mautawala, kushakuwa na utawala mwingi, basi hatimaye mambo huwa yanavurugika. Mwingine anasema hivi, mwingine anasema vile, mwingine anasema tulete fedha, mwingine anasema tusilete, mwingine anasema tukopeshe, mwingine tusilete. Basi inakuwa ni vurugu, hatimaye mambo yanaweza yakaharibika. Kwa hiyo na Mungu mkakuwa mnawapeleka katika sura hiyo, mambo hayatokwenda, na wala Mungu hana huo mpango wa kuleta wa kuwafanya watu wengine mwafanye Mungu kwamba aridhie. Hapana. Anasema amara alla ta'budu illa iyyahu, Mungu amri yake yeye mtu mwabudu yeye peke yake. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini, ndio maadili hayo Mungu anayotaka. Alqiyam, maadili, yani tabia yote ya hiyo dini itapelekea dunia iwe imesimama vizuri, itapelekea maadili yasimame vizuri. Hiyo dini ya Mungu, huo utaratibu wa Mungu ndio utatengeneza maadili ya kuishi duniani. Dhalika dinul qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Kwa hiyo hii ni tauhidi ambayo Yusuf alayhi salatu wassalam alikuwa anaimwaga gerezani. Sasa mtaona kulikuwa na aya kama nne baada ya kuambiwa Yusuf alayhi salatu wassalam masala ya ndoto na wale vijana wawili. Yusuf akaamua kuchomeka darsa hili la tauhidi zito kubwa kwa aya takriban nne. Akhalafu sasa anarudi kwenye ndoto sasa. Ya sahiba isijin. Sasa tuondokeni hapo sasa. Ya sahiba isijin. Yusuf sasa anarudi kwenye ndoto. Amma ahadukuma fayasqi rabbahu khamra wa amma al-akhar fayuslab fataakulu at-tayru min ra'sihi qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan. Haya, Yusuf anatoa tafsiri. Sasa tunarudi kwenye fani maarufu na nzito na iliyempambanua Yusuf kwa wengine duniani, na mpaka leo heshima zinaelekea kwake katika ubingwa mkubwa ambao Mwenyezi Mungu alimjalia wa kutafsiri ndoto. Sasa hapa ndio anaanza kutuonyesha ubingwa. Yusuf anarudi kwenye ndoto na anasema, lakini kuna lugha anazotumia ndoto, nataka tujifunze. Kisa tunakijua, Mimi nataka zile lugha tuone tunapoishi sisi sasa kwenye mitaa, kwenye jamii, kwenye maofisi, kwenye misikiti, kwenye majirani, kwenye familia, tunaishije sasa? Yusuf anatufundisha kitu gani? Yusuf alayhi salatu wassalam, alimna ya Yusuf, Yusuf tufundishe. Yusuf anaanza anasema, amma ahadukuma fayasqi rabbahu khamra wa amma al-akhar fayuslab fataakulu at-tayru min ra'si. Yusuf anatufundisha hapa, lugha anayoitumia ni lugha laini sana, lugha nzuri, lugha ya bila kukera, lugha ambayo haichukizi, haiudhi. Hakumwambia kwamba wewe fulani, akamtaja mmoja kwa kumwashiria ama kwa kumwambia kwamba yeye anaongea lugha. Wamemuuliza watu wawili, anasema hivi, mmoja wenu. Sasa mtajijua nyewe wenyewe katika tafsiri, mmeuliza mko wawili. Sasa anasema amma ahadukuma, ama mmoja wenu nyie wawili. Sasa kila mtu atasikia tafsiri inapokwenda. Hajasema kwamba bwana hapa tafsiri ya huyu hapa itakuwa hivi na ya huyu hapa itakuwa hivi. Hapana, anasema amma ahadukuma fayasqi rabbahu khamra, ama mmoja wenu, kutokana na ndoto mlizoniambia, kuna mmoja kati yenu huyu atakaa muda fulani, atatoka humu gerezani. Hunaka kulaimati wal kalamu mahzufa, kuna maneno ambayo yametolewa kwa hekima kubwa. Mmoja wenu atatoka gerezani, akishatoka gerezani atarudi kwenye shughuli ya kuhudumia masala ya vinywaji kwenye shughuli zake za mwanzo, kama alivyokuwa mwanzo akishughulika na masala ya kuandaa vinywaji kwenye shughuli zake. Basi kwa tafsiri ya ndoto zilizowapa, kuna mmoja atatoka na atarudi kumnywesha pombe ama nani kinywaji ama wanaita wenyewe mvinyo, bosi wake. Rabba bimaana yurabbihi, yani malikuhu yamlikuhu, sahibu almaqam indahu. Faqala rabbahu, ile rabba kwa Yusuf alayhi salatu wassalam. Siku zote inapotumika rabba kwa Yusuf inatumika kwa maana ya Allah almalik almulk subhanahu tabaraka ismuhu almajid. Ama kwa huyu bwana Yusuf ameongea kwa lugha ile ambayo yule ataelewa. Unaweza kusema Yusuf na yeye anakubali kwamba mfalme ni Mungu, yule mfalme wao, yule maliki wao ni Mungu. Hapana, ameongea lugha ya jamii, lugha ya hali, lisanul hal afsah min lisanil maqal. Ameongea kwa lugha ya yule anapoelewa. Yeye yule alipotoka hana dini, ni kafir, sio mu'min, anaamini yule bosi wake ndiyo kila kitu, na wakati fulani walikuwa wanawaona wale ni Mungu wanaabudu. Yusuf akaongea kwa lugha ile yule, amma ahadukum fayasqi rabbahu khamra, akakubali kwamba akaonyesha lugha ya kuonyesha kwamba huyu unachokiamini wewe sasa, ili unielewe, yule mtu ambaye unamuona wewe kama ni mlezi wako, ndio kila kitu kwako, ndio nani, ndio nani, ndio bosi huyo. Sasa basi utarudi huko, utakwenda kunywesha hivyo vinywaji ulivyokuwa ukimwandalia, utaandaa vinywaji, mtaandaa mambo yote ya mazingira hayo, mtasimamia vizuri. Wa amma al-akhar, ama mwingine kati yenu, fayuslab fatakulu at-tayru min ra'si, mwingine atasulubiwa. Walkalamu hunaka mahzuf annahu sayamutu thumma yuslab, maneno yameondolewa ni kwamba mmoja wenu atakufa, akishakufa atasulubiwa na ataachwa muda mrefu pale kwenye msalaba. Kisha baada ya kuwa ameachwa muda mrefu, basi fatakuluhu tayr min alghuraba gharabib wa ataliwa na ndege baada ya kuwa ameoza. Sasa kwanza hapo tunajifunza masala ya msalaba kwa lugha, maa ihtirami ikhwanina an-nasara wal masihiyin, kwamba masala ya msalaba ni masala yalikuwepo tangu na tangu, kwa sababu hichi kisa cha Yusuf ni kabla ya Isa alayhi salatu wassalam. Yani Isa amekuja baadaye sana, Yasua amekuja muda mrefu sana baadaye. Kwa hiyo masala ya msalaba hapa tunayaona yanazungumzwa ndani ya Qur'ani wakati wa Yusuf alayhi salatu wassalam, lakini pia hata baadaye utayaona kwa Farauni alayhi laana, anasema la usallibannahum ala jidi nahla am bijidi nahla. Anasema Farauni kwamba nitajia ambao mmemkubali Musa na kumwamini na kunitelekeza mimi na kuniasi, nitakusurubuni katika kwenye Magogo ya mitende. Masala ya as-saliba was-sulba wa ni maarufu min qabl Isa wa min qabl Yasua. Kwa hivyo hii ni kadhia ambayo tunajifunza kitarikhi ama kihistoria kwamba mambo ya msalaba na nini vitu vipo na vimezungumzwa na Qur'ani katika matukio kama haya kabla ya Yesu, kabla ya Isa alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hapa inazungumzwa msalaba katika lugha tu ya maisha ya watu wa wakati huo, walikuwa wanafanya mambo haya, wafalme wanayafanya mambo haya, ama watu wakiuana wanapandikana kwenye misalaba. Ilikuwa ni jambo kana adatuhum min qadim, ilikuwa ni taratibu zao za tangu na tangu kwa wakifanya mambo haya. Sasa yule bwana anatoa siri kwamba mmoja wenu atauawa ama atakufa, akishakufa atakwenda kuanikwa kwenye msalaba, baadaye ataoza pale, ndege watakula. Sasa waliposikia tafsiri hiyo, kwa sababu hakumtaja wewe wala wewe, waliposikia ametafsiri ile ndoto kwa jumla, amma ahadukum amma wa amma al-akhar, mmoja wenu na mwingine, hajataja mtu kwamba bwana aliyeota hivi kama. Sasa wale wote faqala ma ra'a shay'an, yani lam ma ra'a shay'a lam ya, yani wale kwa pamoja inasemekana baadhi al-mufassirin atan bihadhi tafsir, wametuambia wataalamu wa tafsiri kwamba walikataa wote kwamba hapana, sisi hatujaona ndoto. Waliposikia kuna kichapo cha mtu kufa na kusulubiwa na kuliwa na ndege, wakasema sima aina shay'a, hatukuona chochote sisi, tulikuwa tunataka tu tuone kwamba wewe una utaalamu gani, unaelewa mambo kiasi gani na nini na nini, kwa nataka tukupime tu kwa kweli, lakini sisi hatujaona. Kuna kauli hiyo hapo, baada ya kusikia kuna masuala ya kufanyaje, masuala ya kufa pale. Lakini pia wanazuoni wengine wataalam rahmatullahi alayhim rahmatan wasi'a wamesema kwamba pale yule mmoja aliyeota habari ambazo zinafanana na ile tafsiri alisema hapana, mimi sijaota. Na yeye alichomeka ile ndoto baada ya kuona mwenziwe ametoa ndoto, na yeye akaona asipitwe, naye akachomeka, na mimi nimeona kwamba nimebeba mandazi ama mikate kwenye kichwa changu, halafu wanaliwa na ndege. Sasa tafsiri ilipokuja ikaonyesha hii mambo, yule anayekufa na kusulubiwa ni yule ambaye alibeba mandazi. Yule bwana akasema sikuota, mimi nilikuwa tu nimechomekea tu ili kuona mambo yatakuwaje. Sasa Yusuf alayhi salatu wassalam katika ada za kinabii akaambiwa hivi, akawaambia hivi, qudiya al-amru alladhi kuntum, qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan, jambo mliloliuliza kwangu litabaki hivyo. Yani qudiya al-jalsa naqumu nastamiru bi umurin akhar, yani ni kwamba kikao sasa kimekwisha, kot tusambaeni, habari ni hivyo nilivyokuambia kwamba mmoja atarudi ataenda kunywisha bosi wake kinywaji, mwingine atauawa. Hivyo ndivyo ilivyo, qudhiya al-amru, jambo limekwisha kabisa, limepita hivyo, hakuna la mahale, hakuna namna, itabakia kwa hivyo. Mimi ni nabii nimeshasema. Na ndio maana Waislamu, kama mtakumbuka uzuri, tuliwasisitiza sana mwanzoni wa kisa hichi tulipokuwa tunagusia gusia baadhi ya ndoto kwamba tuhakikishe katika mazungumzo yetu, kwanza tuwe wa kweli katika mazungumzo yote, lakini pia tusiwe tunapenda kujiigiza. Mtu akisema kitu na wewe unamuiga, hujui amesema kwa maana gani, kwa nia gani, ana maana, anakusudia kitu gani. Wewe usiige tu mazungumzo ukayakuta mazungumzo na wewe ukajipachika, unaweza ukaleta zahma kama ilivyotokea kwa bwana. Lakini pia tujifunze kwamba wakati fulani mtu unapokuwa unaongea kumbe unamdanganya mtu, alafu yule mtu yeye amekaa makini, anajua unachokiongea ni kweli, kuna matatizo yanaweza yakatokea. Yaani kwa mfano mtu hata kama unamuomba msaada ama unamuulizia jambo, lakini wakati unamwambia yeye anakuchukulia kama mzaha, au wewe wakati unamwambia unamtania, kumbe yeye anachukulia umakini. Hivi vitu viwili ni hatari sana. Inatakiwa mtu akikwambia jambo awe ana maana anavyokuambia, kwa sababu anaweza kukwambia jambo wewe ukalichukua kama lilivyo, ukaenda ukafanya vitu vya ajabu, ukaenda kusema vitu vya ajabu, ukaenda ukadhurika, kumbe yeye alikuwa anatania, hakuwa makini, alikuwa anakufanyia tu mzaha kwamba wewe unaongea, mtu amekupa nafasi ya kukuamini, kumbe wewe hauaminiki. Lakini pia hata mtu anapokuambia jambo lake la maana sana, halafu wewe ukawa unachukua kwenye mlango wa kupuuza na mlango wa utani utani, mlango kama vile tu, Unakuwa pia unaharibu, kwa sababu majibu utakayotoa yule bwana atayachukua kwamba umemwelewa, kumbe wewe unafanya mzaha. Sasa Yusuf alayhi salatu wassalam kwenye kisa hichi anatukumbusha, ambapo ndio staili ya maisha ya watu wengi. Yaani sasa hivi tunaishi watu wengi, yaani mtu anachokuwa anakizungumza, wewe wakati uko makini, kumbe wala hamaanishi vile. Yaani wewe unakuwa uko makini kufuatilia kwamba bwana anatoa maelekezo, kumbe wala hamaanishi vile. Na kuna wakati mtu unakuwa unaongea jambo la umakini, lakini msikilizaji analiingiza kwenye mizaha, kwenye utani, kwenye mambo ya hovyo. Hili ni tatizo kubwa. Yusuf alayhi salatu wasalam alikuwa makini kuwasikiliza wale mabwana wanachokizungumza, lakini kumbe walikuwa hawamaanishi vile wanachokizungumza, wanafanya keji, wanafanya mzaha fulani. Yeye kachukulia serious, wenyewe wanachukua mzaha. Kilichokuja kutokea ndio hayo ambayo Yusuf alayhi salatu wasalam ametuonesha. Amma ahadukum fayasqi rabbahu khamra, mmoja wenu atarudi atanywesha mtu, atamnywesha vinywaji bosi wake, mwingine atakufa, atasulubiwa, ataliwa na ndege. Habari zimekwisha, ndivyo zilivyo. Sasa hapo tupaache kwa haraka haraka, twende mbele kidogo. Waqala lilladhi dhanna annahu najin minhuma udhkurni inda rabbik faansahu ash-shaytanu dhikra rabbih falabisa fi sijn bid'a sinin. Wakati habari hizi zimeshakwisha sasa, kikao kimevunjika, hakuna namna, hakuna sore kwamba labda bana mimi labda unaweza kunisaidiaje, sio, hakuna. Yani habari zimebakia kama zilivyo, kama qudhiya, kama zilivyozungumzwa, zilivyohukumiwa. Basi Yusuf akamwambia mmoja wao katika wale ambaye alidhani kwamba atakuwa salama, ama yule ambaye ana uhakika kwamba atatoka mle ndani. Waqala lilladhi dhanna annahu najim minhuma. Sasa hii dhanna ya hapa itatuweka muda mrefu, lakini kwa Yusuf alayhi salatu wassalam, kwa sababu innahu huwa alladhi abbara ru'yahuma, yeye ndiyo ametoa tafsiri zote zile mbili za zile ndoto mbili. Kwa hiyo yeye ana uhakika na anachokizungumza. Kwa hiyo hata hii dhanna iliyokuja hapa ina maneno mengi sana ambayo tusiyanukuu, yatachukua muda mrefu. Lakini cha muhimu ni kwamba haimaanishi kudhania au kufikiria ama kuhisi, bali inamaanisha uhakika, inamaanisha ukweli wa jambo. Waqala alladhi dhanna annahu najim minhuma, akamwambia mmoja wao katika wale ambao anadhania, ana uhakika, anajua kwamba atatoka. Lakini kabla ya hapo, Waislamu, nilikuwa nawakumbusha kuhusu lugha. Yusuf alayhi salam aliyapoza maneno, badala ya kumwambia mtu wewe utakufa utasulubiwa, aliamua kutumia tudhamiri kwamba ama mmoja wenu ama mwingine. Kwa lugha fupi ni kwamba Uislamu hautaki kumudhi mtu, yaani usiwe na lugha ya kuwakera watu, usiwe na lugha ya kuwaudhi watu, ya kuwanyima watu raha. Tumia lugha zote utakazotumia, lakini hakikisha kwamba mtu unambakiza akiwa bila kujeruhika. Jarahatu sinan laha iltiam walakin la yaltaim ma jurha lisan. Jarahatu sinan laha iltiam walakin la yaltaim ma jurha lisan. Wataalamu wanatuambia hivi, majeraha ya kisu ama ya upanga ama ya bunduki ama majeraha hata ya mti ulipoanguka, jeraha lolote la kutengenezwa kwa vifaa fulani fulani, laha iltiam, huwa linapona, huwa linapona, huwa linaunga, linaweza likapotea kabisa ikiwezekana, bakia kovu la mbali sana, lakini jeraha linapona. Jarahatu sinan laha iltiam, majeraha ya mapanga, visu, wembe, nini nini, mpaka ya ajali za magari na ajali za nini, huwa yanapona. Walakin la yaltaim majurha lisan, lakini huwa hayaponi majeraha ya ulimi. Ulimi ukikujeruhi, ulimi mtu akikutukana, mtu akichezea cheo chako kwa kukifanyia ubaya, akasema wewe ni nani, kwani wewe ni mwalimu bana? Nyie walimu si ndio hivi na hivi na hivi. Au mtu akasema wewe kwani ni baba bana? Au mtu akasema kwani wewe si wewe mwanamke kwani? Yaani maneno yale huwa yanauma na hayaponi majeraha yake. Miaka na miaka yatabakia yanajirudia yale majeraha. Huyu bwana aliwahi kuniambia neno hili. Huyu bwana aliwahi kunitukana tusi hili. Huyu bwana aliwahi kunizulia uongo huu. Huyu bwana aliwahi kuniharibia kitu hichi kwa maneno yake. Huyu bwana, yale maneno huwa yaishi hata kama mtabakia mnazungumza, lakini unabakia unajua huyu ndiyo yule ambaye aliwahi kusema neno fulani kuhusu mimi.
Na neno lile lilinitikisa sana, lilinichafua sana, liliniharibia sana, lilinikosesha kazi, lilinifanyisha mke wangu tukaachana naye, lilisababisha mimi. Unalijua lile neno, kila siku utabakia unalikumbuka katika maisha yako. Haliponi jeraha la ulimi. Jarahatu sinanu laha iltiam walakin la yaltaim ma jurha lisani yatura wa ya marhaba ikhwat al-iman wal aqida. Kwa hiyo tunajikumbusha jamani, katika lugha zetu zote tunastahili, tunafiatuka sana. Hatuweki akiba kwenye mazungumzo. Mtu unaongea na mtu mkubwa unazungumza vyovyote, unazungumza mtu mdogo unamwachia athari kubwa na kuwa nayo. Unazungumza na mtu ambaye maskini, baadaye anakuja kuwa tajiri, lakini yeye anakumbuka wakati alipokuwa maskini ulimwambia neno gani. Mtu unamwambia wakati anaumwa anakuja kupona, lakini anajua wewe ulifika siku moja ukamwambia kwani atapona huyu? Huyu ni mtu wa kufa. Analikumbuka ile neno ulipomwambia. Anapona baadaye unafanya unaongea naye, lakini bwana alikuwa anasema mimi nakufa kwenye ule ugonjwa. Ndio huyu bwana. Kwa hiyo unakuwa naye, lakini baadaye anasema kwa nini alifikiria mimi nakufa pale? Yeye alipata wapi habari? Wewe unaye kila siku, lakini anaumia sana lile neno, kwa nini ulilisema? Jarahatu sinanu laha iltiam walakin la yaltaima jurha. Yusuf alayhi salatu wassalam, pamoja kwamba amefasiri kwa uhakika, lakini hakumwambia wewe utakufa, utasulubiwa, utaliwa na ndege. Hakumwambia mtu hivyo, kwa sababu anajua maneno yangemuudhi, yangemuuma sana, yangemuumiza sana kwenye maisha yake. Na inawezekana angeona nife na wengi, angemniga yeye mwenyewe pale, akaanza mle gerezani kuchapa watu na kupiga makofi mitama, angechanganyikiwa mle gerezani kwa sababu sijui mimi nakufa. Lakini Yusuf akasema amma ahadukuma fayasqi rabbahu khamra wa amma al-akhar wa lam yaqul anta satatasqa wa anta la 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 bal qala amma ahadukuma wa amma al-akhar. Akhfa al-kulaymat ash-shani'a ala al-khas ama ala alladhi yakhussuhu. Aliyaficha maneno yale makali, akaamua kusema tu mmoja wenu. Kwa hiyo kila mmoja labda ni huyu, labda ni huyu, hivyo. Lugha tu alitumia nzuri. Kwa hiyo tusitumie lugha mbaya za kuwaumiza watu katika maisha. Ima mke unamwambia maneno ambayo yanabaki hata umpende vipi, hata hunaka shakhsun sujna madhluman wa indahu ulumun wa indahu al-fadila wa indahu al-karam innahu muhsin innahu kida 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 wa kida. Wewe ukiwa na mfalme karibu, wakati unamwandalia ile unamwagia mwagia unamjazia vitu, mwambie bana, mimi unajua hii dunia, mheshimiwa mfalme, kule gerezani nilipokuwa wakati nilipofungwa, sio kumbuka kule bana nimemwacha mtaalamu mmoja, kijana mmoja ana tabia nzuri, kijana mwema, lakini amefungwa kwa kudhulumiwa tu, amefungwa tu na hii serikali yako kwa kuonewa tu. Kuna watu ndani ya serikali walimchukia wakambambikizia kesi, amefungwa tu bana. Nimeenda kuyaona gerezani. Wewe unasema sema hivyo, ukisema hivyo yule mfalme anaweza akapata huruma ya kusikia kuna mtu kafungwa kwa kudhulumiwa, akanitoa, kwa sababu mimi nipo hapa, sijui nitatoka lini, nipo tu. Kwa hiyo naomba ukafanya hivyo, udhkurni inda rabbik, nenda ukanitajetaje huko, kila namna lugha yote tukaweza kutaja, alimradi nijulikane mimi nipo huku na nimefungwa. Yusuf hatamani kukaa kule, ameshachoka na gerezani, kwa hiyo anatamani atoke. Namna means, yani namna ya kutoka, mbinu za kutoka, vyombo vya kutokea, sababu anaona zinakuwa kama vile hazieleweki, akaona amtumie bwana akenda kwa mfalme, mfalme atatoa tu ile msamaha kwa wafungwa tarehe fulani au kesho kutwa au nini, au atatumwa mtu haswa akamchukue. Kwa hiyo Yusuf akaona atumie ile fursa kuomba msaada. Lakini hii bwana ndio tunamalizia sasa. Hii nayo hii sasa ilileta matatizo. Hii ilileta matatizo. Fa ansahu shaytanu dhikra rabbah. Yani shaitani sasa hapa kuna maana mbili. Shaitani akamsahaulisha. Wa hadha alhau ad-damir lilghaib fan yaud. A'udu ilaykum ba'da al-fasil فأدعو لكم أن تستغفروا ربكم وتتوبوا إليه، واعلموا أن التائب من الذنب كمن لا ذنب له. توبوا إلى الله وادعوه وأنتم موقنين بالإجابة. Yake mmoja katika ya wale ambao ana uhakika atatoka, lakini fa ansahu shaytan dhikra rabbih, fa ansahu shaytan dhikra rabbih, shaitani akatumia ile hole, nani loophole, akatumia ule mwanya, akatumia kale ka nafasi kale kumsahaulisha Yusufu alayhi salam. Yusufu akawa amesahaulishwa kidogo na shaitani kumtaja Mungu katika kuomba msaada.
Badala ya kumwomba msaada Mwenyezi Mungu, Yusufu akawa ameweka wasita, ameweka mtu katikati badala ya kumwachia Mwenyezi Mungu moja kwa moja kama alivyokuwa tangu zamani. Hapa fa ansahu shaitan dhikra, shaitani akamsahausha Yusuf alayhi salatu wassalam. Hal ash-shaytan yastati' wa lahu taqa an yatadakhala ala al-anbiya? Jamani, shaitani ana uwezo wa kupenyeza kwa manabii katika masuala ya kusahau? Hili linakubalika. Na sio hapa Yusuf, maana shaitani ameshafanya mambo zaidi ya hapa. Kalifanya ile jambo kwa Nabiullahi Adam alayhi salatu wassalam, fanasiya Adam faghawa walaqad ahadna ila Adam min qabl fanasiya walam najid lahu azma. Shaitani alimvamia baba yetu Adam alayhi salam, akamsahaulisha baadhi ya mambo, baba yetu akamtokea yale yaliyomtokea ambayo sio mada yetu hapa. Walaqad ahadna ila Adam min qabl fanasiya am fanasi walam najid lahu walam najid lahu azma. Lakini kwa mtume habibil khalqi habibil khalqi llahi ajma'in, fa imma nunsiyannaka min ash-shaytani fa imma yunsiyannaka ash-shaytan fala taq'ad ba'da adh-dhikri ma'a alqaumi alkafirin. Mtume sallallahu alaihi wasallam naye alivamiwa na shetani na akasahaulishwa jambo. Lakini pia hata kwa yule kijana mwema kabisa Nabii Musa anasema fa ansahu shaytan, anasema alisahaulishwa na shetani kwa ujumla. Kwa hiyo kuna pahala pengi ambapo tatizo. Nani alikutoa kwenye matatizo? Allah. Arba mawadhi, sehemu nne Mwenyezi Mungu anakutoa salama Yusuf ukiwa vizuri kabisa. Sehemu ya tano hii unakwenda kusema vitu ambavyo vya ajabu. Yusuf, wewe ni wa hivyo? Akasema wallahi kweli nilikuwa nimesahau. Yaani nimesahau kabisa kwamba nilikuwa yaani sijui itakuwaje. Ehe, Mungu yukoje katika hali gani? Na hata akasema hivi hali ni mbaya. Falabisa fi sijni bid'a sinin uqiba bikulaimati ya tura ya marhaba. Nabii min al-anbiya habibu rahman uqiba bilkulma bikulaima fama dhannuka ya hadha wa ya tura. Nabii wa Mungu Yusuf alayhi salatu wassalam, hili kosa hili lilipelekea fauqiba bi mukthi ala sijni bid'a sinin falabisa fi sijni bid'a sinin. Aliadhibiwa Yusufu na Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhu al-Majid, akakaa gerezani sehemu kubwa ya miaka bid'a sinina min as-sab'a ila 9. Wanazuoni tuambia katika lugha ya Kiarabu ikitokea neno bid'a sinin maana yake ni 7 ama 8 ama 9 au 6 7 kuendelea, haivuki 10, bid'a sinin. Kwa hiyo Yusuf alayhi wasallam akakaa gerezani miaka 7. Bid'a sinin, hili neno lenyewe bid'a sinin, zipo herufi 7. Kuna b kwa maana ya baun, kuna dadun, kuna sinun, kuna ya nun wa ya wa nun. Bid'a sinin zipo herufi 7. Kwa hiyo akakaa gerezani miaka 7, bid'a sinin. Yusuf alayhi salatu akaadhibiwa kwa lile neno kwa kukaa gerezani miaka 7. Udhkurni inda rabbik. Kwa hivyo kama Yusuf kipenzi wa Mungu, nabii wa Mungu, aliadhibiwa kwa neno tu, tena alisahaulishwa na shetani, sio kwamba na yeye alikiri. Falabisa fi sijni bid'a sinin. Ndugu yangu wewe ambaye maneno yako sio neno, maneno kila siku kwenye maisha yako, kila wiki, kila mwezi, kwenye umri wako ni kitabu likubwa la maneno ambayo yanaonekana hayamkubali Mungu na yanategemea watu, yanategemea mizimu, yanategemea sijui serikali, yanategemea sijui vyama, yanategemea sijui vitu gani, kwa asilimia maa bil maa. Yaani 100% unaamini katika hivyo, unaamini katika mtu, unaamini katika kitu fulani, hauamini katika qudrati ilahia, huamini uwezo wa Mungu unaweza kutoa uliponasa. Wewe utaadhibiwa. Unajua kinachokukuta, hayo unayopitia magumu, unajua ni kwa sababu gani? Yusuf amekaa kwenye magumu ya gereza kwa sababu tukwambia kwamba ukifika kwa bosi kule uwe unanitajataja. Yaani akahamishia msaada kwa mtu, mambo yakamkuta bid'a sinin, miaka 7 anakaa gerezani. Fama baluka ya hadha wa ya tura ya marhaba wa ya marhaba ikhwat al-iman wal aqida. Wewe una hali gani ndugu zangu? Kwa hivyo tuchunge sana katika kuhakikisha kwamba tunamtegemea Mwenyezi Mungu tabaraka.
Lugha ile inarudi kwa Yusuf zaidi kuliko kwa kurudi kwa Bwana, na kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa na mpango maalum anataka kuupitisha hapa. Kwa hiyo Waislamu, inshallah, kama tulivyokubali huko mwanzoni kwamba tutaendelea kuchukua yale mazuri, mafundisho matamu, na ni yote, sio kwa kuna mengine mabaya, yote kwa ujumla wake, ili tuweze kubadilisha jamii yetu. Unajua mabwana, mnaweza mkashangaa kwa nini tunang'ang'ania mambo haya. Ni kwa sababu jamii huko nje imeoza. Yaani watu hatupo kabisa kwenye Uislamu kwa tabia. Yaani watu tunafikiri ukiswali, ukifanya kwenye zaka itaunguzwa na masuala ya uongo. Ukienda kwenye haji itazungumza mambo ya matusi, itaharibu hijabu. Uongo na mambo ya unafiki na ushahidi usiokuwa na ukweli na kuzungumza zungumza watu mambo machafu kuwachafua watu yanaharibu somo nzima. Man la yadu qawla zur wala amal bihi falaysa lahu. Mtu asiyekuwa hawezi kuacha kuzulia mambo ya watu, kuzulia uongo watu kwamba huyu fulani hivi, huyu fulani hivi, kuzua jambo bila ushahidi na kuyafanyia kazi kimbembembembe na bebelea, fala hajata lahu. Mungu asema, Mtume asema Mungu hana haja ya somo ya mtu wa sampuli hiyo, wala ile kuacha kwake kula wala hana habari. Kwa hiyo somo za miaka 8, miaka 15, lakini zinaharibiwa na uongo wako, zinaharibiwa na ushahidi wa ujanja ujanja. Yaani unaharibu ibada zako. Kwa hiyo ndio maana tunarudi sasa kwenye visa kama hivi kuitengeneza jamii katika tabia. Tunaona ukweli wa Yusuf alayhi salam, tunaona lugha za Yusuf alayhi salam, tunaona jinsi Yusuf anavyoishi na watu, tunaona.